Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Kwa nini tuiteke au tuteke nyara miungu iliyokuwa inashikilia uchumi wetu kimataifa? Twende Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 7 hadi wa 9. Biblia inasema, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine na jaribu unyoofu na upendo wenu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi nyote mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Matendo ya Mitume 1:8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Biblia takatifu inatufundisha Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 18. Biblia inasema neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi mtupu, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ndani ya mwezi mzima nimefundisha kwa habari ya kuhukumu miungu, na nikaeleza hii miungu tunaihukumu namna gani, asomaye na fahamu. Lakini leo nataka nikuletee Yesu msalabani. Wakati Yesu anakufa msalabani, yako mambo matano alikuwa anayafanya. Kifo cha Yesu msalabani kimefanya mambo makubwa matano, na hayo mambo yameandikwa Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Jambo la kwanza, Yesu msalabani alikuwa anatukomboa wanadamu dhidi ya mafungo ya dhambi. Kwa wale ambao tulibebeshwa mizigo ya dhambi, Biblia inasema akusamee maovu yako yote. Kwenye msalaba tunapata msamaha, hata sasa tumesamehewa. Jambo la pili Yesu alilolifanya msalabani, alikuwa anabatilisha nguvu ya magonjwa. Wale tuliosumbuka na magonjwa mbalimbali tuliyotupiwa, tuliozaliwa nayo, mengine ya kimizimu, mengine ya kichawi, ameyabatilisha. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53:5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amebeba huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ukisoma Zaburi 103 ule mstari wa 3 anasema akuponya magonjwa yako yote. Kwa kama leo bado una magonjwa ndani mwako, leo natangaza pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, usiwe mgonjwa tena. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Punga mkono wako, sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Kwa hakuna sababu ya kuendelea kukumbatia magonjwa. Hakuna sababu ya kuendelea kufa kwa magonjwa wakati Yesu ameyafia magonjwa yako msalabani. Jambo la tatu, Yesu msalabani alikuwa anabatilisha nguvu ya mauti. Wale ambao tuliandikiwa kufa, wale ambao tuliandikiwa kutokuishi, wale ambao tuliwekewa tego kwamba tutakufa. Biblia inasema Zaburi 103 mstari wa 4, akomboa, akomboa uhai wako na kaburi. Hosea 13:14, Bwana anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, yako wapi mapigo yako? He kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Anayenielewa aseme amina kwa Yesu. Kwa kama wewe unataka kufa ni kwa sababu zako. Wewe kama unatishiwa kufa na unatishika ni kwa sababu zako. Uhai wetu umefichwa ndani ya yeye aliyekufa na akafufuka. Yu hai milele na milele. Katika yeye tunaishi. Katika yeye, my friend, my friend, my friend, katika yeye tunaishi. Uhai wako mama, uhai wako baba, haupo kwenye mizimu ya baba yako. Niangalie mimi, huyo acha afufuke. Inua mikono yako, sema uhai wangu umefichwa, umefichwa, umefichwa ndani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo mimi sitakufa, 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 bali nitaishi kwa vyovyote vile. Kama umeandikiwa kufa, leo natangaza kwa jina la Yesu, kifo kimekamatwa. Kama kwenu kuna mzimu Walioupangia kila mwezi wa 6 wanakwenda mtu mmoja wanamnywa damu. Natangaza damu yako hawatainywa, damu yako hawatainywa, damu yako hawatainywa, damu yako hawatainywa. Narudia tena, damu yako hawatainywa. Hiyo mizimu ya kwenu, sema, sema we mzimu unywi damu yangu wala ya mwanangu. Ndani ya familia yangu hakuna msiba, hakuna msiba, hakuna kaburi, hakuna mauti. We mauti, we mauti, toka, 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 toka. We mauti, toka, toka kwa damu ya Yesu. Mimi ni mzima. Makofi ya shangwe na vigeregere. Jambo la nne alilolifanya pale msalabani, Yesu Kristo alikuwa anabatilisha mabaya ili wale watakaomwamini wapate mema. Zaburi 91 mstari wa 10. Mabaya hayatakupata wewe. Zaburi 91:10. Inua mikono yako juu, sema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu. Tangu leo, tangu leo, mabaya kwa heri, mabaya kwenye lango langu leo, kwa damu ya Yesu, toka miungu iliyobeba mabaya leo na ihukumu kwa damu ya Yesu. Mabaya ya kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini, leo hayataingia. Mabaya toka kwenye kabila langu, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye taifa langu, leo hayataingia kwangu, wala kwenye nyumba yangu, wala kwenye maisha yangu. Mimi sio mtu wa mabaya, ni mtu wa mema. Makofi. Kwa kama kuna mtu kapanga ratiba ya wewe upate mabaya, natangaza leo imekula kwake, imekula kwake, imekula kwake, itakula kwake, itakula kwake, itakula kwake. Hata yaleta yatamrudia mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Wakulao wataliwa, wakuzikao watazikwa, waliokushushwa watashuka wao. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wakati wanawaza wewe haupo, jina lako litasomwa, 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 jina lako litasomwa. Wewe sio mtu wa mabaya. Mabaya yaliwapata bibi zako, wewe hayatakupata. Mabaya yaliwapata babu zako, wewe hayatakupata. Leo tunabadilisha historia, historia yako, historia yako, historia yako imebadilishwa msalabani. Baba alikufa, mama alikufa, walikufa wao, lakini wewe unakwenda kuishi by power, by force. Piga vigeregere, sema amen. Msalaba, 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 msalaba ni asili ya mema. Msalaba ni asili ya mema. Msalaba ni asili ya mema. Nasema msalaba ni asili ya mema. Pokea mema kwenye nyumba yako. Usitishwe na wafuga majini. Narudia Kiswahili, usitishwe na wafuga majini, wala usitishwe na waomba kuku.
Tuliye naye ni simba wa kabila la Yuda, alishinda kifo na mauti. Waliweka mawe akayapangua, waliweka walinzi akawapangua. Na leo waliokuwekea mawe tutawapangua. Hawataki kukuona. Natangaza kuanzia leo utaonekana mjini, utaonekana kwenye biashara, utaonekana kwenye kilimo, utaonekana ufugaji, utaonekana ukilima, popote utakapokwenda. Oh my God, ninaona watu nuru inapambazuka kama asubuhi, kama asubuhi. Nasema rama sairabo, nasema rama sairabo. Naona mama aliyekuwa amezikwa sasa anafufuka. Namuona dada aliyekuwa amerogwa sasa anabeba mimba. Namuona kijana waliyesema atakuwa mbeba mizigo anamiliki kampuni yake. Oh my God, namuona mwalimu aliyesema hatafundisha anaingia darasani anafundisha. Namuona daktari waliyesema hatatibu anaanza kutibu. Namuona dada mzuri mzuri walisema hataolewa, hatazunguka zunguka hapa tauni. Sasa naiona shera, naiona shera, naiona shera, naiona shera yako, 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 operation, naiona shera yako. Waliokushikilia kwamba hautaolewa, mama yako anafurahi, baba yako anafurahi, dada zako anafurahi. Ndoa hiyo ona meremeta dada, ona meremeta dada, leo tunakuimbia wimbo. Ona meremeta kijana, ndoa yake itameremeta, wazao wako watameremeta. Oh my God, walikuwekea giza, giza linaondoka. Msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba wa Bwana Yesu unatangaza leo, aibu yake imekwisha, aibu yake imekwisha. Nasema aibu yake imekwisha, mama, aibu yake imekwisha. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Minyololo inakatwa. Naona mabinti zaidi ya 200 wanapokea ndoa zao, wanapokea ndoa zao. Tumbo la mama yako leo nalitabiria, leo nalitabiria. Na kijana amelala, rakasakama, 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 rakasakama. Naona tumbo la mwanamke walishalifunga, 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 leo linafunguliwa. Na uiona mbingu inashuka. Yesu yuko hapa. Nasema Yesu yuko hapa. Piga kelele sasa. Yesu yuko hapa. Hautaondoka ulivyokuja. Naiona nguvu inashuka, naiona nguvu inashuka, naiona nguvu inashuka, naiona nguvu inashuka. Watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Imesomwa leo, jina lako linasomwa, maisha yako yanasomwa, watoto wako wanasomwa. Rakasakaba yakasairabaira. Inua mikono, inua mikono. Bwana akutembelee, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee. Mema yanakuja, mema yanakuja, mema yanakuja, mema yanakuja. Nasema mema yanakuja, nasema mema yanakuja. Ora masakaba ramba sakaraba. Kuna mtu naona kifua chako walikiwekewa kifo, una kifo unatembea nacho kwenye kifua chako, wanataka uzimike ghafla. Hiyo pumzi walioikata leo ninaita pumzi, naita pumzi, naita pumzi, naita pumzi, naita pumzi. Nasema naita pumzi. Hicho kifua kilichopigwa leo kinarejeshewa uhai. Sema uhai urejee. Nasema iko nguvu, nasema iko nguvu, nasema iko nguvu. Rama karama kaira momorias. Hebu kaa, hebu kaa. Leo ni leo, leo ni leo. Inua mikono yako juu, Mungu akufunike katika utukufu. Najua. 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 Oh, Ramasakaba. Uweza wake Yesu shuke. Uweza wake Yesu shuke. Msalaba. Msalaba wa Yesu uko upande wako. Ramba sakaba. Oh, ramasika. Rombo toko sakaraba. Ramba takaramakushika. Kila mmoja inua mikono yako juu, mpe Bwana makofi ya shangwe. Jambo la tano, tuko Zaburi 103. Bwana anasema mstari wa 5, aushibisha mema uzee wako na ujana wako utarejezwa kama tai. Kushibishwa mema maana yake kutajirishwa. Kwa hiyo inakwenda na Wakorinto tuliyosoma, Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9, anasema maana mmejua ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa lugha nyingine, hakuna sababu yoyote, hakuna sababu yoyote, iwe ni ya kiroho ama ya kimwili ama ya kiuchumi, ambayo itakutenga wewe na utajiri. Kwa kama kuna watu wanaoji kwamba wewe unataka kumiliki kama nani, jibu ni rahisi, na miliki kama Yesu. Kwa baada ya Yesu kufanya kazi msalabani, analiambia kanisa, Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu. Wako watu wanaopokea nguvu kwa mizimu, wako watu wanaopokea nguvu kwa majini. Sisi tunapokea nguvu toka kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kuna watu wanatafuta nguvu makaburini. Kuna watu wanatafuta nguvu kwa miungu ya kabila zao na koo zao. Lakini sisi tunatafuta nguvu kwa Bwana Mungu wetu. Na Yesu anasema mtapokea nguvu. Na jioni ya leo pokea nguvu. Wakati tulipokuwa hatuna nguvu, Bwana akamtuma mwenye nguvu. Amesafisha njia, ametengenezea hayo mambo matano msalabani, ili mimi na wewe tumiliki katika yeye. Kazi ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu inasimama, inakaa mahali ambapo ungekaa mzimu wa kabila lako. Roho Mtakatifu anapoachiliwa kwa mtu, anakava lile eneo ambalo miungu ingelikaa. Bwana ndio maana akasema, wanangu, nimefukuza mizimu, nimefukuza majini, sitawaacha yatima. Wewe ambaye umeamini, huhitaji tena kwenda kwa Kalimanzila, kwenda kwa babu na bibi, kwenda makaburini kutafuta nguvu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 ule mstari wa 11, mtakeni Bwana na nguvu zake. Unaweza ukawa na Yesu, usiwe na nguvu za Yesu. Mimi nataka leo uwe na Yesu mwenye nguvu ndani mwako. Kazi ya Roho Mtakatifu ikiingia ndani mwa mtu, jambo la kwanza, mafuta ya Roho Mtakatifu yanavunja nila, nila ya mizimu, nila za kichawi, nila za kiganga. Isaya 10:27, Biblia inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nila yake shingoni mwako, nayo itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa jioni ya leo kuna mafuta haya, sio mafuta ya chupa, Haya ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Na leo nguvu inaenda kutembea isiyo ya kawaida. Na hata sasa ipo katikati yetu. Mafuta yale yakishuka kwako, kazi ya kwanza ni kuvunja nila. Nila ni nini? Nila ni kifungo afunguacho mtu na yeye aliyemfunga katika ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili. Nila ni kifungo afunguacho mtu na yeye aliyemfunga. Kwa lugha nyingine, huwezi kujifunga nila. Nila unafungwa. Ndio maana anasema mzigo wake utaondoka, sio mzigo wako. Maana yake wale ambao mmebebeshwa mizigo ya umaskini leo inaondoka. Ndora masakaba. Mpe Bwana Yesu makofi. Bwana anasema mzigo wake utaondoka kwako. Kuna watu hapa mmebeba mizigo ya babu zenu, leo inaondoka. Mmebeba mizigo ya bibi zenu, leo inaondoka. Umebeba mzigo wa shangazi yako, leo unaondoka. Ulibebeshwa mzigo wa ukoo wako, leo unaondoka. Ulibebeshwa mzigo, leo mzigo wao unaondoka. Mchungaji aliyenibebesha mzigo kafa. Kazi ndogo. Biblia inasema nitakukomboa na nguvu za kaburi. Yeye aliyekufa anakaa makaburini, kafa na ndoa yako, kafa na fedha yako, kafa na watoto wako. Leo tunamsachi kwa damu ya Yesu, tunashuka mpaka pande za kuzimu. Lazima, lazima, lazima ule mzigo aliyokubebesha leo unaondoka. Kuna watu mmebeba mizigo ya wafu. Umeenda kwa waganga, umeenda kwa nani, wanakuambia aliyekufa alikufa na password. Natangaza leo, ninayo password, ninayo password. Nasema ninayo password, nasema ninayo password. Jina la Yesu ni password. Katika jina la Yesu nitakalolifungua leo linafunguliwa, nitakalolifungua leo linafunguliwa, nitakalolifunga leo linafungwa, nitakalolifunga leo litafungwa. Isaya 22:22. Bwana amenipa password, amenipa ufunguo kwa ajili yako. Leo ninakufungua dada, funguka. Mchungaji, nilifungwa baharini. Sikiliza, Biblia inasema bahari itawatoa wafu iliyowashikilia. Hata jioni ya leo walioshikiliwa baharini leo watatoka, walioshikiliwa makaburini leo watatoka, walioshikiliwa angani leo watatoka, walioshikiliwa ardhini watatoka. Tutaliambia anga litaachia. Sijasikia amina. Tutaliambia anga litaachia. Tutaliambia anga achia. Tutaiambia ardhi achia. Tutaiambia bahari achilia. Tutaiambia milima achia. Tutaiambia miti achia. Hata kama umekaa msituni na chimba dawa, leo msitu wa kwenu unakwenda kuachia. Nataka nisikie amina. Msitu wa kwenu unakwenda kuachia. Kwa Bwana anakwenda kufanya jambo kubwa. Bwana anasema mzigo wake utaondoka. Kumbe ni mzigo wake. Bahati mbaya umeuita ugonjwa wako. Kwa leo tunashughulika na nila ya dhambi, nila ya umaskini lazima iondoke. Yeremia 22 mstari wa 29. Bwana akamtuma Yeremia akaisemeshe ardhi. Akasema, hey nchi, hey nchi, lisikie neno la Bwana. Nami leo naisemesha ardhi ya ukoo wako, ardhi ya kabila lako, ardhi ya taifa lako, ardhi ya mji wako, leo itatikisika na itaachia. Tutaisemesha. Matendo ya Mitume 16.
Paulo na Sila kuanzia mstari wa 16. Walipotupwa gerezani kwa sababu walipambana na miungu inayoleta faida ndani ya mji, wakawatandika Paulo kwa sababu amegusa anga za mizimu. Soma Biblia. Yule kijakazi wakati Paulo na Sila wanahubiri alikuwepo, na wala watu wa mji hawakukasirika. Siku alipomkemea yule kijakazi, pepo likaondoka. Biblia inasema bwana zake waliokuwa wanapata faida kupitia ule mzimu wa uaguzi wakasema hapa panachimbika. Wakamtandika Paulo, wakamtandika Sila, wakawatupa gerezani. Usiku wa manane Paulo na Sila wakamuomba Mungu wakiwa ndani ya gereza. Soma vizuri Biblia. Biblia inasema wakamtaka Bwana, nguvu zake zikashuka. Mungu alichokifanya pale, jambo la kwanza alishughulika na ardhi. Soma vizuri pale. Hakushughulika na vifungo vya Paulo, alienda kwenye chanzo kilichowafunga. Ilikuwa ni ardhi ya mji wa Filipi. Yule Mungu anayetawala watu na ardhi ndiye aliyekasirika. Walipoomba, Biblia inasema nchi, ardhi ikatikisika. Maana yake Mungu wa ardhi akapigwa kisawasawa. Alipopigwa akaachia. La pili, misingi ya gereza iliyojengwa kwenye ardhi ikatikisika. Kwa leo tunapopiga ile miungu iliyokushikilia kule kwenu watatikisika. Yule aliyekushikilia lazima leo aachie kwa jina la Yesu. Jiulize swali, kwa nini Mungu hakuanza kufungua vifungo? Alianza kushughulika na ardhi. Jambo la tatu lilitokea pale, vifungo vya wote vikalegezwa. Kwa haraka haraka unaweza ukafikiria Paulo na Sila walikuwa wanaomba wafunguliwe vifungo. Hayo maombi tunawalisha. Walikuwa waombi hicho. Wao walipeleka injili, wakashughulika na zuio la injili ndani ya mji, lilikuwa kwenye ardhi ya Filipi. Na wewe unapoenda kufanya biashara, acha kushughulika na watu na rangi zako. Shughulika, shughulika, anayemiliki eneo ni nani? Ukimtandika watu wataachia wenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa wewe shida yako unashughulikia watu baada ya kumshughulikia anayemiliki watu, upati majibu. Aliyewafunga ilikuwa ni miungu, imereact. Katuondoa, tunamuondoa. Na Paulo akasema hatuondoki, inaondoka yenyewe. Na jioni ya leo hatuondoki kwenye miji yetu, hatuondoki kwenye miliki yetu, wataondoka wao. Niko Matendo ya Mitume 16, ni Biblia, soma kuanzia mstari 16. Vifungo vya wote vikaregezwa, hata wa ambao walikuwa waombi na wenyewe wakafunguliwa vifungo. Maana yake ni nini? Ukihukumu miungu ya ukoo, ukoo wako wote utabarikiwa. Kupitia wewe familia yenu itaanza kuona nuru. Wakusoma watasoma, wakuolewa wataolewa, wakujenga watajenga, wakuzaa watazaa, kwa sababu nuru kubwa imeingia ndani ya uzao wa mama yako, uzao wa baba yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Haijalishi ndugu zako wanavuta ugoro ama wanakunywa pombe, kwa sababu ya wewe ndugu zako watabarikiwa. Wabarikiwe uzao wa mama yako, wabarikiwe uzao wa baba yako. Nasema ubarikiwe. Vifungo vya wote, hakuna aliyebaki. Waliomba wawili wakafunguliwa wote. Faida ya kuwa na mtu aliyeokoka ndani ya familia ni kubwa kuliko. Ezekiel 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu, mtu sio watu. Mchungaji, ndugu zangu hawajaokoka, wanakunywa pombe, wana mapepo. Acha umbea. Unaacha kushughulikia kinachowafanya walewe, unaanza kuwakasirikia. Acha watandike pombe zao. Mchungaji, unaruhusu pombe? Mimi siruhusu pombe. Nafundisha muombaji, unawezaje kuondoa pepo la ulevi kwenye familia? Sio jaziba.
Nikimtumia mama yangu hela anakunywa kimpumu. Sasa ndugu yangu, utamfanya mama yako afunge kwa sababu hujatuma hela ya matunzo. Kuna watu hawezi kujenga nyumbani kwao eti kwa sababu ndugu zake hawajaokoka. Ara? Wewe vipi bwana? Kasome wadogo zake Yesu walimwambiaje? Nenda kajionyeshe kule, we nabii. Nasema wadogo zake Yesu kasome kwenye Biblia, kwani walimwamini? Walimwambia wewe kama ni nabii nenda kajionyeshe kule, sisi tumesha kuelewa. Ona rara humu ndani nyumba chumba kile blaza na mimi chumba hiki, alafu wewe nabii wa wapi? Yesu akasema nabii hapati heshima nyumbani kwake. Unanielewa? Kwa usilazimishe ndugu zako wakutie kwenye machela, wanakubeba mtumishi wa Mungu wakurambe miguu ndipo wasaidie. Utawasaidia kwa sababu ni damu moja na wewe. Makofi ya shangwe na vigeregere, makofi ya shangwe na vigeregere. Jaziba tupa chini, wainue mbele za Bwana, watainuka. Vifungo vya wote waliokuwa kwenye baa, waliokuwa kwenye danguro, waliokuwa kwa mganga vikafunguliwa. Kilichotokea, kila mtu akaangalia yuko vizuri, hakuna aliyetoroka. Kumbe ajenda ya maombi sio kutoroka. Ajenda ya maombi ni kushughulikia anayefunga watu ndani ya mji. Mlinzi wa gereza aliyewekwa ana shutuka, mlango uko wazi, akajua wametoroka, akachukua panga anataka kujiua. Paulo akamwambia usijiue, wote tuko hapa. Akasema nifanye nini bwana zangu na mimi niokoke niliyekuwa nawafunga? Wakasema muamini Yesu. Usiku akaokoka, wakawaosha mapigo kina Paulo, akabatizwa usiku huo yeye na nyumba yake. Ilipofika asubuhi, mzimu umeshapigwa, waliokuwa wamewakamata wakasema hatuwajui, waachie waondoke bwana, hatuwataki hapa. Bwana Yesu akishuka atamaliza kesi kwenye ukoo wako, atamaliza kesi kazini kwako, atamaliza kesi, atamaliza kesi. Waliokuwa wanakuchukia watakupenda ghafla. Zuio likiondoka, mji wa kwako. Hujasema amina, la kwangu hilo. Zuio likiondoka, mji wa kwako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa Bwana anasema mafuta yakishuka yanaondoa nila, mzigo wake unaondoka. Na leo mzigo wake unaondoka. Kuna watu ndani ya miji wametwishwa mizigo ambayo sio ya kwao. Taifa hili tumepitia vipindi mbalimbali. Tulianza kumilikiwa na machifu wa makabila yetu, walikuwa na mizimu na viti vya mizimu vikatufunga huko. Baadaye wakatuuza kwa wakoloni, wakaja wazungu hapa na hela zao na mitumba na gorori, wakatupiga bei. Walikuja Waingereza wakatufunga, Wajerumani wakatufunga, Waarabu wakatufunga, Wareno wakatufunga. Lakini walipata taifa hili toka kwa nani? Kwa machifu. Kwa lugha nyingine walituuza, wakatutia chini ya miungu ya Waingereza, wakatutia chini ya miungu ya Wajerumani, wakatutia chini ya miungu ya Waarabu, wakatutia chini ya miungu ya Wareno. Leo na sisi tunapindua meza, hakuna muungu wa Mwingereza kubaki hapa kwa jina la Yesu. Unanielewa? Mchungaji, wazungu wanaroga. Hujielewi. Juzi alipokufa uona wanachinja mbuzi, nafikiri kwa ndafu. Yule ni king, ni malkia. Hawezi kuzikwa bila tambiko. Walianza na tambiko. Popote ambapo hapana huyu Mungu wa kweli, kuna miungu, iwe ni Ulaya, iwe ni Afrika. Tofauti yetu ni stage za kurogana. Wenzako wanakuroga, wanachukua dhahabu, wewe unachukua majivu, lakini umerogwa. Kwa leo tunapoombea taifa, lazima tushughulike na marango yote yaliyofunga nchi hii kwenye viti vya utumwa, utumwa wa kutumikishwa. Leo tutaiambia Zanzibar iachie Watanzania waliokwenda kufia kwenye manyumba ya watumwa. Leo tutaiambia Bagamoyo iachie watu waliokamatwa kwenye lango la utumwa. Leo tunaiambia Dodoma, Mpwapwa, Livingstone alifanya biashara pale, ituachie kwa jina la Yesu. Leo tutaiambia Tabora ituachie kwa jina la Yesu. Roho ya utumwa walitununua wakatumikisha, leo tukitaka kula tunawafuata wao. Tunaishi kwa misaada ya wazungu mpaka leo. Dhahabu yetu, madini yetu hatuwezi kuyatumia kwa sababu tumetekwa nyara. Na leo katika ulimwengu wa roho tunawateka nyara Waingereza, tunawateka nyara Wajerumani, tunawateka nyara Waarabu, tunawateka nyara Wareno. Ninamfundisha mwombaji ambaye anataka kupata baraka kimataifa. Damu za watu zilimwagika. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango la mji wa Yerusalemu kulikuwepo na vita. Walikaa watu 25 waliokuwa wanafunga kila anayeingia kufanya biashara. Anasema Roho akaniinua akanipeleka kwenye lango la mji wa Dar es Salaam, lango la mji wa Mwanza, lango la mji wa Tabora, lango la mji wa wilaya yako. Kwenye lango la mji kuna watu 25 waliokuwa wananuizia maovu, mabaya, umaskini, dhiki na tabu kila anayeingia mjini kufanya shughuli. Waamuzi 5:8 walichagua miungu mpya, ndipo kulikuwa na vita marangoni. Kwa vita ya kumiliki miji haipiganwi kando kando, inapiganiwa marangoni. Kwa lazima twende marangoni, tuyasemeshe marango, tuyaambie aachie, na hayo marango kwa damu ya Yesu yataachia endapo tutaomba. Hutaikamata nchi bila kwenda marangoni. Kila mji, kila kijiji, kila wilaya, kila mkoa una rango. Wanapotaka kutambika wanatambikia rangoni, sio nje ya rango. Na anayeomba lazima asimame langoni. Lango ndio linalobeba fursa za watu. Isaya 60:11, malango yako yawe wazi. Hivyo zingatia yafuatayo. Ukisoma Nahumu 1:13, Bwana anasema sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Maana yake una mafungo ya umaskini, una mafungo ya magonjwa, una mafungo ya dhambi, kwa sababu kuna aliyekufunga. Kwa watu wengi wameshikamanishwa na watu waliowafunga. Wakilala unalala, wakiamka unaamka, wakifa unakufa. Leo nakutenganisha na waliokufunga. Kuna watu umefungwa na watu waliokufa. Kutoka sura ya 8 mstari wa 22 23 anasema nitaweka mpaka, nitatenga kati yako na kati ya uzao wako na uzao wao. Maombi ya wana wa Israeli waliokuwa wanaomba siku ile ya Pasaka, pamoja na kuomba Bwana watoe kwenye dhiki na shida, walikuwa wanaomba kuteka nyara miungu iliyowatumikisha miaka 430. Ukienda katika nchi ya Misri ya leo, ukienda kwenye makumbusho yao ya taifa, watu wa Misri walikuwa na kawaida ya wafalme wao wale hawakuwazika kwenye wadongo, hawakuwazika kwenye udongo, waliwaweka kwenye mapiramidi. Piramidi manake ni makaburi. Yalijengwa makaburi makubwa kweli kweli. Ndani wale wafalme waliokufa waliweka vitanda vya dhahabu, vikombe vya dhahabu, kila kitu cha dhahabu. Wakawa wanaamini kwamba baada ya kufa kuna maisha mengine. Kwa wakazikwa na vitu vya thamani. Kwa baada ya miaka kupita, watu wakawa wanaingia ndani ya mapiramidi, wanakwenda wanapiga teke marehemu, wanachukua dhahabu. Serikali ikawahi ikaenda kuwatoa wale wakina Farao Ramses, Farao wa kwanza mpaka yule aliyemtesa Musa, wako pale kwenye makumbusho ya taifa, wapo miili yao. Zile dhahabu serikali ikazichukua kuwa hazina. Kwa maana yake nchi ya Misri, kwa wale mnaofahamu historia, waliendelea zamani. Wana wa Israeli walifanyishwa kazi ya kutafuta dhahabu, lakini hawakumiliki dhahabu. Leo hii unaweza ukafanya kazi kubwa ya kuzalisha mali, lakini usimiliki mali. Tunageuza kibao, waliokumiliki leo utawamiliki. Aliyelima ndiye atakayekula.
Kwa wana wa Israeli wakaomba Mungu, tunaondoka. Ulisema tutaondoka mikono mitupu. Kutoka 12:31 mpaka 36. Wakamwambia Baba, ndani ya sadaka ya Pasaka hii tunateka nyara, tunateka nyara, na jioni ya leo tunakwenda kuteka nyara. Bwana akawajalia kile walichokuwa wanakitaka. Wafilipi 4:6 inasema haja zenu zijulikane wazi mbele za Bwana. Unaposema naiteka Uingereza nyara, unataka nini Uingereza? Mungu anatega sikio, miungu inasikiliza. Anasemaje? Anateka nyara, halafu inatega sikio. Baba anateka nyara, baba anateka nyara, baba anateka nyara, baba anateka nyara. Unateka nyara nini? Hawa waliteka nyara fedha na dhahabu na vitu vya thamani. Wewe unateka nyara nini? Haja zenu ziwe specific. Najua hapo utapishana. Leo naenda kuinua kampuni yako ya nini? Ya kufa na kuzikana? Kuna kampuni ya kuchimba madini ina sera zake. Kuna kampuni ya kufa na kuzikana ina sera zake. Rahabu alikuwa na kampuni ya ukahaba. Nchi nzima walijua ukitaka maraya anaitwa Rahabu kahaba. Lakini siku ile alipotembelewa na watu wa Mungu, akaacha kampuni ya ukahaba, akaandika kampuni ya kwenda mbinguni. Na leo chukua kampuni hata kama ulikuwa ni kahaba. O mchungaji, mimi nimeajiriwa. Hapana, kwani ajira ya kwako ile? Unaondoka sio muda mrefu wewe. Ikigonga 60, nena kwa lugha, usinene kwa lugha home. Na haufi ukiwa na 60. Mungu mwema, ni nusu ya maisha yako. Mungu akupe miaka 120. Kama hujajiandaa unaweza ukajinyonga. Ulizoea kukata kisambusa, sambusa wameichukua wenye sambusa zao. Kwa hapa ninapoongelea, ninaongelea mtu mwenye ufahamu. Umeajiriwa kwa rabani, unataka sasa kuanza maisha yako ya baadaye na familia yako. Kila Mkristo uwe na mradi wa familia. Ndio maana leo aliyeajiriwa akifa, watu wote ni kama wamekufa. Watu wanalia mara mbili mbili. Aliyekuwa ananisomesha, aliyekuwa analipa kodi, kila mtu kafa. Kwa wewe ni mtoto, wewe ni binti, bado uko nyumbani kwenu, kuwa na maono makubwa. Msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane. Katika maombi yangu ndani ya moyo wangu, naomba kila mmoja wetu awe na mradi, awe na kampuni yake mwenyewe ya kuzalisha mali. Bwana anasema chukueni nyara. Tunapoomba lazima tuspecify. Unaweza ukawa na kampuni inamiliki majani ya ng'ombe. Unaweza ukawa na kampuni inaitwa hamna kitu, lakini ni kampuni. Petro anawaambia wenzake, twende tukavue samaki. Akabeba mtumbwi, akabeba nyavu. Saa ya kuvuna likatokea neno, hamna kitu kwako wewe. Unaweza ukawa na malengo, malengo yakafishwa. Unaweza ukawa na maono, maono yakauawa. Kasome vizuri Mwanzo 37, Yusufu alikuwa na maono, ndugu zake wakayaona, wakamzika kabla ya jara, wakamtia kaburini. Hapa yako makampuni ambayo yamekufa, na tukienda makaburini kuzika, kuna watu wengi wamekufa na maono. Walikuwa na mipango, mipango ikafa na wao wakafa nayo. Jioni ya leo naongea na wewe, jioni ya leo, maono yaliyokufa leo yanafufuka. Kuna mambo nayataka yako Uganda, yako Dubai, yako China, hayo yateke nyara. Kwa jina la Yesu kamata nyara. Kwa jina la Yesu kamata nyara. Kwa jina la Yesu kamata nyara. Naongea na wewe, kamata nyara, mtu wa Mungu. Pokea nguvu, kamate nyara. Nyara ametaja. Leo tukifika barabarani pale tukakuta mtu ameweka kigwangara cha shilingi 500, wangapi wataokota? Shilingi 500 ile shilingi. Kila mtu atakuwa anajua huu uchawi. Si ndio jamani? 10,000 unaanza kuiangalia hii, huyu mtu kadondosha au aro. Kumbe vitu vya thamani tunavijua.
Na wewe na kuombea kwenye biashara yako viingie vitu vya thamani, sio vigwangara vigwangara. Usimiliki vigwangara vigwangara, miliki mtaji wa maana. Pokea kwa jina la Yesu na kuombea. Wakawateka nyara wa Misri, kila mtu akaachia dhahabu, wakawapa walivyokuwa wanahitaji. Na jioni ya leo Mungu akupe unachokihitaji. Narudia tena, Mungu akupe unachokihitaji. Kwa lugha nyingine, asiye na hitaji chochote hapewi. Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 13. Omba Yesu ajidhihirishe tena kwenye kampuni yako. Tena maana yake ulishafanya kazi, ulishamuona Mungu, lakini unamtaka tena. Roho Mtakatifu ajae kwako tena. Tengeneza faida tena. Biashara yako inuke tena. Uzao wako uinuke tena. Maisha yako yaendelee tena. Nasema tena, nasema tena, nasema tena, pokea tena na iwe tena. Kwa Yesu akajidhihirisha tena. Haikuwa mwanzo. Hapa maana yake nini? Kujidhihirisha tena kunazuia kiburi cha mtu aliyefanikiwa kukataa kupiga magoti kwamba Mungu na leo niinue tena. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Utakapojenga nyumba, utakapofanya biashara, utakapojenga kampuni, utakapolima, utakapofuga, utakapochimba madini, utakapomiliki dhahabu, anasema moyo wako usije ukatukuka ukasema ni kwa nguvu zangu, ukasema ni kwa uwezo wangu, bali utamtukuza Bwana kwa kupiga magoti tena. Kwa hatuombi kwa sababu hatuna chakula. No, chakula tunacho. Yeye ndiye mtoa riziki. Akupe tena. Akupe tena. Nasema akupe tena. Nasema akupe tena. Nasema akupe tena. Yesu akajidhihirisha tena. Bwana Yesu, jidhihirishe tena. Tukuone tena. Tumuone tena Bwana. Alipojidhihirisha tena, akawapa maelekezo, new directions. Kila upako unaoshuka unakuja na njia zake. Hujasema amina? Kila upako, upako wa jana ulikuwa ni wa jana, upako wa leo unakuletea mkate wa leo. Akamwambia Petro, najua yeye ni mtaalamu wa kuvua. Akamwambia ndio mzee, si unafahamu? Sasa sikiliza, mitumbwi yako sawa ipo, nyavu zipo, usitupe kushoto, tupa kulia. Kushoto utapata, kulia unapata. Na leo Mungu afumbue macho yako, ujue mahali pa kuwekeza sahihi, ili usitengeneze hasara, bali utengeneze faida tena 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 na tena. Wengi hapa tuna kipato cha kujikimu. Petro alipovua kwa neno la Yesu, Biblia inasema samaki walioingia ndani ya zile nyavu ni 153. Kwa nini 153? Walikuwa wanawakilisha kipindi hicho mataifa duniani yalikuwa 153. Kwamba injili niliyowapa itakwenda kwenye mataifa 153. Maana yake baraka zenu si za Yerusalemu tu, zinakwenda nationwide. Tangu siku ile injili ilienea. Yohana 21, tangu siku ile injili ilianza kuenea. Kuna wewe Mungu anakwenda kukupa 195. Oho. Bwana anakwenda kukupa mataifa 195. Kila utakapokwenda wewe utafanikiwa. Amos 9:11. Nitainua tena maskani, kampuni, biashara ya mtu iliyoanguka. Ndio maombi yangu leo, Mungu akuinue tena. Mungu akuinue tena. Mungu akuinue tena. Naongea, Mungu akuinue tena. Mungu akuinue tena. Tutakwenda kuomba Mungu afufue. Unaweza ukawa na mitego imekufa. Unaweza ukawa na kampuni dormant. Habakuki sura ya 3 anasema, Bwana, fufua kazi yako Na leo tunakwenda kumwomba Mungu afufue biashara zetu. Nyavu za Petro zilipofuka, samaki wakaingia. Ziwa ni lile lile, mitumbwi ni ile ile, eneo ni lile lile, lakini lilikuwa halina ufufuo. Na jioni ya leo naona watu wanaenda kufufuka. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wengi mmezikwa. Vipawa vyenu vya kufanya kazi vimezikwa. Vipawa vyenu vya kiroho vimezikwa. Vipawa vyenu vya kiuchumi vimezikwa. Leo natangaza kufufuka. La mwisho, Yesu akawaambia, Yohana 21:10, walipokwisha kupata samaki, walipokwisha kufanya kazi, walipokwisha kuanza biashara, akawaambia, wanangu, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua. Yohana 21 mstari wa 10. Mmevua sasa hivi, leta. Nakuja kwako, halo. Akawaambia leteni. Swali la kwanza, nia ya Petro kwenda kuvua samaki ilikuwa ni nini? Mimi sijui, inawezekana wewe hujui pia. Lengo la kuvua samaki si kwa ajili ya kitoweo, walikuwa wanaenda kuuza. Tukubaliane kwamba walikuwa wanaenda kuuza. Mahali hapa Yesu anawaambia kabla mjaenda kuuza, anza na mimi. Yohana 21:10. Kinyume na sisi huwa tunatoa sadaka baada ya. Hawa waliambiwa watoe sadaka kabla ya. Hii inaitwa sadaka ya kufungua rango upya. Yohana 21 mstari wa 10. Kweli mimi sijara na njaa, nina mahitaji ya kila namna mchungaji. Leo naponiambia nitoe, na mimi nimepata haka kadogo haka, nimepata kazi baada ya kusota miaka 5, miaka 6 nimeajiriwa. Mshahara wa kwanza kweli mchungaji niuachie, nitaishije? Kabla ya kazi ulikuwa unaishije? Akawaambia kina Petro, kabla hamjaenda kuuza, leta baadhi ya samaki mliowavuna, leta hapo. Soma Yohana 21 mstari wa 10. Angalia vizuri tena pale. Biblia inasema wakati wanamwendea Yesu waliuona moto na juu ya moto kulikuwepo na samaki. Maana yake Yesu hakuwa na shida ya sadaka, sadaka ilikuwa kwenye moto pale. Unanielewa? Lakini anawapima hawa ni wanyimi. Nafahamu testi, na kila mmoja amepitia testi za wazazi. Sisi tuliolelewa na wazazi wetu. Mzazi anaweza akakupa peremende. Peremende mnazijua, pipi. Siku hizi pipi sio jaribu. Sisi zamani pipi ilikuwa ni jaribu. Anakupa pipi, anakuacha kwanza, unaifungua, unaitia mdomoni, unameza mate ya kwanza, alafu anakuambia naomba. Sasa jaribu la kutoa pipi mdomoni umpe mama yako au baba yako, safari ndefu kama ya kutoka hapa kwenda Bukoba. Unaweza ukajikuta umepiga. Ukifanya hivi naye anawahi, anakamata mdomo, anaitoa. Alafu naye mwenyewe bila kujali anaifukia. Alafu nawe unaanza sasa. Wengine tulikuwa tunalia mpaka na miguu tunapiga chini miguu. Alafu ukimaliza kuipiga chini miguu anakuassess, anakupa bakora takatifu, unakaa sawa sawa. Ujue baba yako ndiye mtoaji, mama yako ndiye mtafutaji. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Tumeyapitia hayo, lakini alikuwa anatupa self discipline kwamba baba yako akikupa na akakuomba huwezi kumnyima, hata kama ni tamu, unamwambia. Alafu unakuwa unamwangalia anaichukua yote au anakutesti. Maana unajua ukikataa bakora zitakupitia za kutosha. Wangapi leo wanapigwa kiuchumi baada ya kumnyima Mungu? Bwana amekupa vitu 100%, anakuomba 10% tu. Zaka unaikatalia. Unasema na kodi, sijui shule, mtoto hajaenda. Hey. Ukila zaka umekula maisha yako. Mimi niwahi kula zaka. Baba yangu, mama yangu alikuwa amesafiri, akanua nyama kilo 1. Akaniambia mwanangu kaa hapo, nikakaa mwaka 80. Nikashika huku mzee kumbe anakata. Mimi sijui kama anahesabu, kumbe mzee yuko kwenye hesabu bwana. Kata mnofu wa kwanza anaweka pale, weka pale, weka pale. Alafu nikapewa jukumu la kuchemsha mimi. Kadi zilizokuwa zinaiva, harufu ile inaniingia, inaniingia, inanipeleka, inanipeleka, inanipeleka. Nikatafuta uma nikapiga mnofu wa kwanza, nikaona hautoshi, nikaongeza na wa pili. Kumbe mwenye mahesabu kahesabu, mimi sina habari. Nikara nikapangusa, nani anijuae? Ugali ukasongwa, mboga ikakaangwa. Alitoka ofisini baba akaja akatengeneza pale, Brother alikuwa shuleni na sister wamerudi, mimi nilikuwa sijaanza shule nafikiri. Nikaona mzee, sijua ugali, kila mtu mboga yake kule kwetu. Kaona mzee anapiga uma moja, mbili, nikasema my God, my God, my God. Akazipiga akahesabu, akanambia wewe za kwako tayari, naomba ukae pale. Akakata na ugali mkubwa, endelea pale, ugali bila maji bila chumvi. Alafu mzee akatafuta na fimbo yake takatifu akaiweka pale. Mwanangu, nilikula ugali bila kigugumizi, lakini cha moto mpaka leo sijakisahau. Unapomwibia Mungu small things, utaumanga. Mwambie inakutaumanga. Wengi tumejipiga risasi wenyewe. Ni mfano halisi. Baba yangu yupo, ana miaka 78. Nikifika nyumbani leo namuuliza, mzee unakumbuka faulu ile? Lakini majibu anayo. Kama mimi leo napata jibu, kumbe alikuwa ananifundisha kuwa mwaminifu. Mimi nikajabura jaburas, kujabra, kura kabra ya kujabra. Sema kujabra. Kiingereza hicho, kujabra. Nikaibua kabla havijaiva. Nikakosa vyote. Kwa leo mpendwa, kama mfano kale Yesu anawaambia Petro, najua na mahitaji, Andrea na mahitaji, kabla mjaenda kuuza naomba baadhi ya samaki leteni hapa. Walipeleka. Na leo kampuni yako unayoinua mbele za Mungu ilitolee sadaka ya kueleweka. Bwana anakwenda kukufanikisha. Inawezekana kabisa hujaanza, lakini maombi nayo kwenda kuombea haya hakuna wa kuyazuia kwa jina la Yesu. Hata kama ulirogwa, ukalazwa njia panda, ukazikwa picha mpaka na sura mpaka na kucha mpaka na nywele, Bwana amefufuka, limbuko la walio hai. Kwa leo ninatangaza hautazikwa tena. Nasema leo natangaza hautafisha tena. Kila ambacho kimezikwa leo kinafufuka. Inua kampuni yako, inua sadaka yako. Kama haipo, inua kampuni tu. Yote ni maombi, na mimi nainua za kwangu. Sasa wale ambao mna pepo punda, baki naye. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, leo nasimama tena kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Nami leo nasimama kwa uwezo wako Yesu, kwa damu yako Yesu. Leo naihukumu miungu katika damu yako Yesu, miungu ya kabila, miungu ya ukoo, miungu ya taifa, kwa jina la Yesu. Kila Mungu uliyekamata uchumi wangu kimataifa na kitaifa, leo nakuapisha kwa damu ya Yesu. Wewe uzuiaye, wewe unayefisha, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nakamata mataifa yote 195, falme zake nazitiisha, na wanyang'anya kiti, na wanyang'anya utajiri, kila utajiri. Inua mikono yako juu. Naambiwa hivi, waambie hata kama mtu ana senti aishike. Usinyoshe mkono usiokuwa na kitu mkononi, kwa sababu ulinyang'anywa hicho, na wewe toa hicho, kiwe ni kianzio cha kwendo unakokwenda. Kwa usije ukapuuza kunyanyua. Baba, sasa ninaamuru wale waliozikwa kiroho, Baba, naita vipawa. Walizika kipawa chako kama walivyozika cha Yusufu. Walikuona kimataifa.
Bwana, yuko mtu hapa amezikwa kimataifa, walizika kipawa chake asionekane tena. Wewe uliyezikwa kimataifa, inua mikono. Wewe uliyezikwa kimataifa, walizika kipawa.
Katunzi, Katunzi bwana we, Katunzi nini?
Wewe uliyezikwa kimataifa,
Ah, shit. Katunzi.
control. Wewe uliyezikwa kipawa, waliona uwezo wako, waliona talenti yako, waliona karama yako, waliona nguvu yako, wakaizika. Piga kelele uliyezikwa. Walikugawana mikono yako, wafalme wanatawala kwa sababu yako wewe.
Acha. Acha. Acha.
Leo ninapiga usultani. Inua mikono. Uliuzwa kwenye falme, uliuzwa kwenye viti vya wafalme, uliuzwa kwenye viti vya wafalme. Wanatawala, we ndio kiti chao wamekukalia. Wewe uliyekaliwa kimataifa, leo napindua viti vya wafalme. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Wewe uliyeuzwa kipawa chako, watu wamenunua mkono wako wa biashara. Piga kelele, achia wa mkono. Piga kelele, achia hiyo mikono. Piga kelele operation. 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 Inua mikono yako, inua mikono yako, ni saa yako ya kufunguliwa. Wewe uliyeuzwa, waliuza mikono yako. Naita mikono. Wewe uliyeuzwa mikono, inua mikono yako. Walisema hata miliki chochote, walisema hata kuwa na fedha, walisema hata miliki fedha, wamekuwekea mabaya na umaskini. Piga kelele kushoto kulia kwa moto. Waliuza watoto wako, waliuza mme wako, waliuza sura yako, waliuza viganja vyako, waliuza miguu yako, wanatembelea. Piga kelele, come on, come on, kwa jina la Yesu. Shoto kulia.
Amekaa kwenye uwanja wetu kwa
Wewe uliyenyang'anywa kipawa kiuchawi, wachawi wanakumiliki. Leo napiga rango la wachawi wa kabila lako, wa kabila lako, wa ukoo wako, wa taifa lako. Leo wananyongwa. Napiga sasa, nakata hiyo mikono. Unawazalishia mali, hiyo mali na wateka nyara. Wanaachilia mali yako, wanaachilia kampuni yako, wanaachilia ofisi yako, wanaachilia kiti chako. Wamekaa kwenye kiti kwa sababu yako wewe. Leo napindua viti vya wafalme. Leo napindua viti vya Waarabu. Leo napindua viti vya Wahindi. Leo napindua viti vya Wachina.
Ondoka uwanjani kwetu.
Leo napindua viti vya Waingereza. Kwa damu ya Yesu, pinduka.
Ondoka uwanjani.
Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Kuna mtu umegeuzwa kuwa kiti. Kwenye ukoo wako wanakuita kiti. Walipiga maombi yako wakayachukua. Ulikuwa ni mwombaji, wakakuondolea nguvu ya kuomba. Wanasema asiombe ili tumfunge. Na hata sasa unalala kwenye biashara, unalala kwenye ibada, unalala popote unapokwenda, wewe ni kirasa. Leo napiga yeye waliyemlaza usingizi, mwacha chomoke, mwacha chomoke, mwacha chomoke, mwacha chomoke. Wewe waliyemlaza, yeye waliyemlaza, yeye waliyemlaza, hatarazwa, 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 hatarazwa. Naita walikuwekea alama, alama ya Ufukara, alama ya umaskini. Piga kelele alama walikuandikia ardhi ya kwenu ilitamka wewe sio wa kufanikiwa, wewe sio wa kuinuka. Leo napiga mizimu ya ukoo wa baba yako, ya ukoo wa mama yako, na waona wajomba wanasaga meno. Fyatuka kiti cha mjomba. Inua mikono. Hakuna radha. Umeshikiliwa na viti vya wajomba zako. Wajomba. Namuona mtu anamilikiwa na mjomba wake pale Arusha.
Mmetumaliza, mmetumaliza jamani.
Inua mikono, sijakwambia uombe. Wewe inua mikono kwanza, tusafishe uwanda.
Hatuna nguvu.
Wewe waliyekunyang'anya, kuna mtu alikuwa na kipawa. Kipawa ni kama kitu cha thamani kwake aliye nacho, kila aendapo anafanikiwa. Na iona miungu inakula kipawa chako. Piga kelele, mzimu wa bibi. Yuko mtu ameshikiliwa kwenye mizimu ya uganga. Ulikamatwa katika marango ya uganga na wachawi. Kuna mtu amepigiwa, amewekewa, amepigwa chale. Walikupiga chale. Walikupiga chale. Walikupiga chale. Leo nafuta muunganiko wa kipepo kupitia chale. Rama taka rama shaka rama kota karama kote keshekere moria. Uliuzwa kwa damu za mafahari ya ng'ombe. Uliuzwa kwa damu ya kafara. Wewe kafara, inua mikono. Wewe kafara, piga kelele. Inua mikono, mimi nafahamu ninachokifanya, nafahamu vizuri. Nao shindana nao na wajua kwa idadi. Wewe kafara, kushoto kulia kwa moto. Piga kelele kafara. Namuona umetolewa kafara kwa masurutani, waganga wa nyota. Walipewa jina lako, walipewa jina lako, walipewa picha yako, walipewa elimu yako, walipewa vyeti vyako, wakasema huyu hatapata kazi. Piga kelele, itika. Yeye aliyenyang'anywa miliki na kwenda kwenye ziwa Victoria. Wale waliotupwa Victoria wanasambaa. Uliwekwa chini ya ziwa Tanganyika. Uliwekwa kwenye kiti cha Malkia Tanganyika. Leo napiga lango la Kigoma, leo napiga lango la Dodoma, leo napiga kisima cha Bagamoyo. Walifunga elimu yako pale Bagamoyo, walifunga nchi pale Bagamoyo. Leo naisemesha Bagamoyo, leo naisemesha Lindi, Mtwara. Kila mahali walipokamata maisha yetu ndani ya taifa hili, ninayaita leo. Naongea na milima, naongea na milima, naongea na milima. Wewe Mungu wa milimani, piga kelele. Mungu wa mabondeni, piga kelele. Hiyo miungu inayokaa kwenye milima ya kwenu. Control. Wako watu wawili, naiona miti mikubwa waliipanda kwenu. Nguvu yako imeshikiliwa kwenye mti wa matambiko. Ulipozaliwa waliweka kitovu chako kwenye mti. Maisha yako yako pale, maisha yako yako pale. Ukipukutisha matawi naona pukutika. Leo pepo la kupukutisha achia. Mali iliyomezwa na majoka, joka la ukoo, joka la babu, joka la bibi, joka limekuteka nyara. Hilo joka la kwenu naliona limekaa kwenye ungo, lingine wameliweka ndani ya tumbo lako. Hilo joka kwenye kiuno linakula mayai na watoto.
Baba, napiga sasa kila aina ya majoka, kila aina ya majoka. Anza kupiga majoka, piga majoka yao, piga majoka yao, piga majoka yao. Napiga simba, napiga fisi, napiga majoka. Anza kupiga majoka yao, majoka yao, majoka yao, ya Wasukuma, ya Wahehe, ya Wafipa. Anza kupiga hayo majoka, anza kupiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya joka anapigwa sasa, anapigwa sasa, anapigwa sasa, anapigwa sasa. Kila aina ya joka anapigwa sasa, kila aina ya joka anapigwa sasa, kila aina ya joka anapigwa sasa. Piga hilo joka, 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 piga wa mzimu, piga wa mzimu, piga wa mzimu, piga wa mzimu kwa jina la Yesu. Piga kwende, piga twende, piga twende, piga twende. Inua mikono. Wakurao leo wanaliwa, leo wanaliwa, wakurao wanaliwa. Anza kupiga, anza kupiga. Tunahukumu miungu ya babu zako, ya bibi zako, yakasairabo, yakasairabo, yakasairabo. Inua mikono, wakurao wanaliwa. Anza, anza, pambana mama, pambana dada, pambana dada. Yakasairabo, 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 yakasairabo. Walikufuta, waliandika ufe, walisema huyo ni wakufa kufa. Inua macho yako, tazama leo, tazama leo, tazama leo. Rakasaira, kampuni yako, maisha yako yanainuka. Anza kuinua, achana na watu, omba mama, omba dada. Kila joka, kila mzimu, napiga fisi, napiga fisi. Walikuroga saa 8 usiku, leo natangaza usiku wako unageuka kuwa nuru. Naita nuru, naita nuru, nuru ya kiuchumi. Ninawaona maajenti 6 6 6 6 6 6 6 6, mafrimason walikamata uchumi, napiga rango la masoniki, walikulisha nyama, nyama za wafu. Leo yakaka yakasa ya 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 yakaka yashakaba ya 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 rakakaka yasakaba. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Walikufuta, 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 walikufuta. Tunakuandika, tunakuandika. Anza kuandika, anza kuandika, anza kuandika. Aliyelala karara, andika, andika, andika kwa habari yako, kwa habari yako, kwa habari yako, kwa habari yako, kwa habari yako. Inua mikono rakaira, utaomba, utaomba brasa, tabiri juu yako, mifupa mikavu, mifupa mikavu inakwenda kuishi. Sema kwa ajili ya familia, sema kwa ajili yako. Unataka nini? Unataka nini dada? Unataka nini kijana? Unataka nini mama? Sema haja zenu, haja zenu zijulikane wazi. Inua mbele za Bwana, zijulikane wazi, zijulikane wazi, zijulikane wazi. Enough is enough. Wamekudharau, wamekuzika, wamekuwa mtu wa mahangaiko. Kataro ya mahangaiko, kataro ya mahangaiko, kataro ya mahangaiko. Inua mikono, rakasaira, rakasaira, roho ya mahangaiko, kutokuwa stable, kutokutulia kiuchumi, walikunyang'anya akiba. Inua mikono, wananyongwa, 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 wakurao wanaliwa. Piga hiyo miungu, piga hiyo miungu, miungu ya chui, miungu ya fisi, walikufunga kwenye mundo, walikufunga kwenye mwezi, walikufunga kwenye jua. Piga hilo jua, piga hiyo mbaramwezi, piga majira yao, kamata nyara, kamata nyara, rakakakaira. Omba, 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 omba. Baba, umesema wewe ndi Mungu tupaye nguvu za kupata utajiri, nami naiachilia nguvu ya kupata utajiri kwenye mikono hii. Kuanzia leo utamiliki vinavyomilikika. Kuanzia leo utatawala vinavyotawalika. Kuanzia leo utafuga vinavyofugika. Kuanzia leo utachimba vinavyochimbika. Bwana ameliandika jina lako kimataifa. Kimataifa. Wewe ni mtu wa kimataifa. Hakuna atakaye kuondoa. Walikunyang'anya kiti, leo ninakupa kiti cha ufalme. Walikunyang'anya nafasi, leo nakurejeshea nafasi yako. Walikuvua heshima, leo nakurejeshea heshima.
Ukiwa umeinua mikono hivyo hivyo, kuna watu wawili mwezi wa sita kwenu umewekwa ndani ya jeneza. Maana yake ni nini? Wametangaza ufe na picha yako walishaionyesha tayari, yanasubiriwa masaa kadhaa ili uondoke. Na iona tarehe na siku imekamatwa tayari, umewekewa mauti. Hawataki uvuke mwezi wa sita. Kuna mtu namuona umetegeshewa ajali. Inua mikono kanisa katika hali ya utakatifu. Ajali. Na uona msiba kwenye mlango wako, mtu wako wa karibu uliyekuwa unamtegemea, na ikamata mauti, sikuachii. Kuna mwingine mkono wako wa kushoto kuanzia kwenye bega unasikia kufa ganzi. Fyatuka, fyatuka, ni ishara, ni ishara hiyo ya kuzimu. Mkono wako wa kushoto kuanzia kwenye bega, kama sio wa kwako, umetupiwa polio. Wameapa mwezi wa sita uvuki, wameapa mwezi wa sita uvuki. Nami naiapisha kaburi. Wewe kaburi, piga kelele. Wewe kaburi, wewe kaburi, kaburi, inua. Najua kuna wengine mnaniona kwenye televisheni, kuna watu mko mikoa mbalimbali mmewekewa tego la kufa. Inua mikono, namuona baba yako na mama yako wamelengwa ili wakuumize, mtu wako wa karibu. Ukiwa umeinua mikono, namuona dereva anaendesha gari, mbele yako wameweka tego rika masakaba. Ni mume wako anataka pinduke, uwe hasara. Wewe uliyewekewa hasara, hatari za kutegeshewa, piga kelele. Wewe hatari uliyewekwa njiani na kuita kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo, na kamata ajali juu ya nchi, na kamata ajali juu ya taifa hili, na kamata ajali juu ya taifa hili. Namuona mtoto, namuona mtoto wanaweka tego kwenye moto, kwenye moto. Namuona mtoto wako wanataka ungue moto, wanataka ungue moto. Yuko mtoto anaungua. Naliona tego la moto, tego la moto. Wanasema tutamuunguza kwa maji, tutamuunguza kwa uji, lazima akose, lazima akose, lazima akose, lazima akose. Wanataka ukose, wanataka ukose. Leo naondoa roho ya kukosa. Toka, achilia mauti. Inua mikono. We mauti, nakuita. Kuna mama amebeba mtoto na mtoto wako alimpiga chale, ni wa kuondoka. Kifua chake kinaleta shida sasa. Kifua chake kinaleta shida sasa. Rimba takaraba kota karaba kata karaba kota karama koria. Rimba takarama koria ndarabasaka. Wanaukamata moyo wa mtoto, wanaunyonga. We makata toka. We makata toka. We jini makata na kukata. Piga kelele. Inua mkono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Kwenu wanakunywa damu. Na iona damu wanaitaka. Ni karama kata karaba. Kuna mtu anafuga. Kuna mtu anafuga. Kuna mtu anafuga kuku. Kuku wako hawaendelei, wanakufa kufa. Naliona banda lako wanalitembelea.
We pepo uliyekaa kwenye banda la ufugaji, umesema huyu kuku wake watakuwa hamna kitu. Naingia kwenye mabanda ya wafugaji, naingia kwenye zizi la ng'ombe, naingia kwenye ofisi yako, naingia kwenye mradi uliowekewa ukaufu. Wamesema huyu atazaa mapooza. Leo kwa mamlaka, kwa mamlaka hiyo mikono iliyoinuliwa, hiyo mikono iliyoinuliwa, hiyo mikono iliyoinuliwa, hiyo mikono iliyoinuliwa, leo naitakasa kwa damu ya Yesu. Yuko mwanamke mmoja ana shida. Uvimbe ulio nao sio uvimbe wa kawaida. Ulioto unalishwa nyama, na kuanzia hapo umeanza kuwa na uvimbe kwenye tumbo, na kila wakiutoa unamea. Rika kaka ramasaka raka shaka bakoria. We vimbe liliwekwa ndani ya tumbo, vimbe la kiuchawi, fyatuka. Inua mikono, naziona vimbe kaza wa kaza. Kuna mwingine mwenye vimbe, kuna mwingine mwenye vimbe, damu inaisha kwenye mwili wako. Damu wanakunywa damu. Kuna mtu anakonda, kinachokondesha ukielewi, kinachokondesha ukielewi. Naliona jini linakunywa damu. Toka Sharifu, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Njoo huku, njoo huku, njoo huku. Kwa damu ya Yesu, njoo. Kwa damu ya Yesu Kristo, njoo madhabahuni. Kwa damu ya Yesu Kristo, njoo madhabahuni. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Inua mikono yako, inua mikono yako. Hii ni saa ya kukata kila nila ya mauti. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono yako. Inua mikono yako, unasumbuka. Inua mikono. Kuna mtu umewekewa alama kwenye uso. Kuna mtu umepigwa muhuri. Unadaiwa. Unadaiwa nini? Unadaiwa nini? Unadaiwa damu. Unadaiwa damu.
Namoto huyo, namoto huyo, napata wapi? Napata wapi? Nadaiwa, nadaiwa.
We nani unayedaiwa?
Oh, yeah, yeah.
Unadaiwa damu. Kuna watu wanadaiwa damu kwenye ukoo. Leo damu ya Yesu ilipe kila deni. Nasema damu ya Yesu ilipe kila deni. Sema kwa jina la Yesu, sidaiwi damu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ilipe kila deni. Makofi kwa Yesu. Inua mikono. Kuna mtu anadaiwa damu kweli. Kila ukibeba mimba, mimba zinatoka, wanadai damu. Kuna mwingine huoni siku zako, wameweka joka linakunywa damu. We pepo mnywa damu, na kuapisha, utakunywa damu ndani ya mwili huu. Funguka kwa damu ya Yesu na kukaanga kwa moto wa Yesu. Hudai chochote hapa. Kwa damu ya Yesu ufi. Kwa damu ya Yesu nakata tanzi ya mauti. Kwa damu ya Yesu naondoa kifo juu yako. Damu unayodaiwa imelipwa.
Nadaiwa, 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 napata wapi? Napata wapi? Napata wapi?
Damu ya Yesu ameikimbilia huyo mwanamke. Achia uzao wake, achia watoto wake wote, kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka mzaliwa wa mwisho. Hawadaiwi, hawadaiwi. Leo nimekulipa kisasi. Leo nimekulipa kisasi. Leo nimekulipa kisasi. Leo nimelipa kisasi kwa damu ya Yesu. Toka mizimu na kuzimu mnaodai damu, umekwisha. Kwa damu ya Yesu toka, achilia. Kwa damu ya Yesu toka, achilia. Toka, achilia kwa damu ya Yesu. Walitaka ujinyonge, na kata kitanzi, kitanzi, kitanzi na kata ujinyongi wewe. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Walikuzika kaburi, kaburi. Hii ni madhabahu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Funguka, hakuna kufa. Kitanzi kinakatwa. Toka kaburi na mauti kwisha, umefunguliwa. Toka ulikozikwa kwa damu ya Yesu. Natangaza uzima. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Wangapi wameona shetani akianguka kama umeme? Leo Mungu amekupa nafasi. Unapoondoka hapa, kanyaga vinavyokanyagika. Tembea kama mwana wa ufalme. Wakipiga Pepsi na wewe tandika Pepsi sabasaba za kueleweka. Anayenielewa aseme amina. Maadamu umeokoka, wataisoma namba mwaka huu. Hakuna deni hapa. Hakuna deni. Nasema hakuna deni. Nasema hakuna deni. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Hebu kila mmoja punga mkono wako, sema haleluya. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, mizimu bye bye, wachawi bye bye, waganga bye bye, tambiko bye bye, ndago bye bye, bye bye, bye bye, umaskini bye bye, magonjwa bye bye, kupumbazika bye bye. Vigeregere na shangwe kwa Yesu Kristo. Haujawahi kumiliki, sasa utamiliki. Haujawahi kuwa na fedha, huu ni mwaka wako wa mahesabu, wa mahesabu, wa mahesabu, wa mahesabu. Ulikuwa upati, na tangaza upate. Msalaba umekurejeshea nafasi yako. Anayeamini aseme amina. Uhitaji mjomba, uhitaji babu atoe tamko, mbingu imetoa tamko.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.